Again, I come to you in the name of Jesus. My names are Evans Mukhwana, the Bishop, Christ Restoration Church, Nakuru. Naendelea kukuletea neno la Mungu katika ujumbe naoita Defying the Obstacles. Maana in life utakutana na obstacles. In life you will not just find that the route is clean, everything is in your favor, ndio useme ya kwamba nitaenda mbele. Kila kitu kinakuja kinyume na maisha yetu, na hiyo sio license ya kwamba tusikae na tuache kwenda mbele. Tumeamua wakati huu tunainuka na tunaenda mbele, na ndio sababu ninakuja kwako kama Mkristo, kama mwana wa Mungu. Inuka na tuanze tuendelee, tuende mbele, maana baraka zetu ziko mbele. Nataka kutumia text katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 21. Mathayo 16 ubeti wake 21. From that time forth, began Jesus to show unto his disciples how that he must go unto Jerusalem and suffer many things of the elders and chief priests and scribes, and be killed and be raised again the third day. What a powerful scripture. This is what we call defying the obstacles. Jesus is telling his disciples he has to go to Jerusalem. He must go to Jerusalem. Actually, the word is must go to Jerusalem, suffer many things in the hands of the elders and the chief priests and scribes. Scribes ni waandishi. Yaani zile vitu atakuwa anapitia mbaya, ngumu, nini, ziandikwe. Ziandikwe, magazeti, headlines. Mara nyingi sisi hatufanyi mambo yenye Mungu anaweka ndani mwetu tufanye, kwa sababu tunahofia watu watasema nini, watu watanichukua namna gani, maana itaandikwa. Angalia scribes wanaitwa scribes, kazi yao specifically ndio today's fourth estate, the journalists, waandishi wa habari walikuwepo waandike vile mambo atakayopitia. Na unajua hayo mambo sio mambo ambayo ni ya kutukuza, sio mambo ambayo ni ya kupongezwa, sio mambo ambayo ni ya kutendewa mazuri, ni mambo ambayo inaenda kuwa mambo ambayo suffering. You have been saving people, you have been raising the dead, you have worked very well, you have done so much, and now you are going to be humiliated. Unaenda kuwa humiliated. Na ndio nilisema ya kwamba nikianza ya kwamba mbegu lazima ipandwe kwenye udongo. Mbegu lazima ipandwe kwenye udongo, na ikipandwa kwenye udongo ambao sasa ni pahali pa darkness, inakufa, baadaye ina sprout forth na inatoa matunda. Yesu anasema, Biblia inasema from that time. So I must take you back. From this time means what? Why is the Bible saying verse 20, from that time? Ni nini ilikuwa imefanyika ndio Yesu akaanza kutangaza, akapata ujasiri, akapata all the boldness, akapata all the courage. Na hapo ndipo nimekuja leo nisaidiane na wewe ili tupokee hii courage ya kuenda mbele. From that time what had happened? Kile kilikuwa kimefanyika tutakipata katika from verse 13. Wakati Yesu alikuja pale Kaisaria Philippi, aliuliza wanafunzi wake akisema, watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Yesu anaanza kitu ambayo is very interesting. That's where the core of this message is. Maana ukijijua wewe ni nani, huwezi ogopa kitu. Ukijijua tu confirm.
Mungu alikuwa ameongea na Yesu kabla ya kuje, wakawa wameongea, but Jesus wanted a confirmation. So he says, huko nje watu wanasema mimi ni nani? Wakasema watu wengine wanasema wewe ni John Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elijah, wengine wanasema wewe ni Jeremiah, wengine wanasema ni wewe ni mmoja tu wa manabii hao wengine tu manabii wengine. Hiyo haikufurahisha Yesu, hiyo ikamtia uoga kidogo, maana manabii hao wote wametajwa hapa, hao watu wote walitajwa hapa, hawangekufa na wafufuke, hawangekufa na waweze kuinuliwa tena siku ya tatu. Yesu akaendelea akauliza, na nyinyi sasa, nyinyi, he narrowed down verse 15, na akasema, na nyinyi ambao mmekuwa na mimi, nyinyi mnaona mimi ni nani? Mstari wa 16 sasa ndio inaenda kupatia Yesu ujasiri. And Simon Peter answered and said, thou art the Christ, the Son of the living God. Kwisha. Yesu aliposikia jibu la Simon Peter, that's all that Jesus wanted. Thou art the Christ, the Son of the living God. That gave Jesus confidence. Mpendwa, ninakuongelesha pale pale penye umeketi, mahali pale unanisikizia, mahali pale unanitazamia, ninakuzungumzia sasa. You need to know who you are. You must identify who you are. You must realize who you are. You must get it within yourself that I am so and so. And in this context, I am a child of God. Unakuwa sure 100%. You know that you know that you know that you know you are the Son of God. This is what Jesus wanted to confirm. Yesu alipo confirm hiyo, maana Baba alikuwa amemweleza. Yesu alipo confirm tu hiyo ya kwamba, maana yeye ndiye anaambia Peter, flesh and blood has not revealed this to you, but my Father which is in heaven. Yesu anaambia Peter, nyama na damu hazijakufunulia hili jambo. Hili jambo ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia. That is all that Jesus wanted. Confirm that I am who I am. I am that God says I am. God has affirmed me. God has confirmed to me. The Bible says then, that's where we come to verse 21. From that time, kuanzia wakati huo Yesu hakuogopa tena, maana alijua the covenant yenye walikuwa nayo na baba yake, ya kwamba itabidi apitie haya mambo yote, aende mambele kwa hii mambo yote. He moves forward. He rises up to the occasion. In English you say you rise up to the occasion. The church must rise up to the occasion. The bishops must rise up to the occasion. The apostles must rise up to the occasion. I'm challenging us, nikiwa moja wao. We must rise up to the occasion and stand against the obstacles. Go against everything that stands in the way. Katika safari hii ambayo tunaelekea kwa destiny yetu, kuna vitu vitasimama katika njia yetu, kuna ukuta utasimama katika njia zetu, na hizo vitu zote zisitufanye tubaki tumelala. Katika text yetu ya theme hii ya conference, tumeona mtu ambaye alikaa 38 years pale katika kitimbwi cha maji. 38 years amekaa pale. Kwa nini? Obstacles. Alikaa pale kwa ajili ya obstacles, akapata wenzake wa kutiana nao moyo. Kama vile nilisema ya kwamba maisha iko na tabia ya kukusanya watu wa shida moja na kuwaweka katika kikapu kimoja, so that mutiane moyo pale mkifarijiana. Na ndio sababu tuko na hata katika nchi utaona kuna mahali kwenye watu wanaishi tu watu wa hali fulani, watu wa level fulani, watu wa level fulani, ili mtiane moyo pale. Lakini Yesu akasema sasa that nimeconfirmiwa from the heaven that I am the Son of God. I am going because the covenant said I will suffer. It's true. I will be mocked. I will be ridiculed, but I am going to go to Jerusalem. Niuawe, maana ninajua siku ya tatu nitafufuliwa. That was the motive That was the motivating factor yenye ilifanya Yesu Kristo atembee bila uoga na face the obstacle. The church, we have this covenant with God. We have this covenant with God. We have this promise with God that nothing shall by any means hurt us. Jesus says, I have given you power. Power to tread upon serpents. Power. You shall drink deadly things and they shall not do anything. Power to live. The theme of this conference is power for living. This power must reveal in us that which we are made of. This power must reveal to the world what we are made of. This power goes beyond death. This power goes past death. That's why Jesus said, I will go, die and be raised again. We need to defy anything that is standing in our way. Iwe ni watu wanadamu, tuna defy. Iwe ni mapepo, we defy. Iwe ni nguvu kutoka kuzimu, we defy. And we say we are going forward into our destiny so that we can have that which God has gotten for us. And you cannot soar until you clear your head. Lazima kichwa chako, katika kichwa chako you clear. That's what Jesus was doing when he was asking, watu wanasema mimi ni nani? Jesus wanted in his head to be clear. Katika nia yake awe clear. Awe clear. Therefore, the first thing you must, there are things you must do ili uweze kutembea na kuenda mbele. You must delete all depression and stress. You cannot invent when you are depressed. Lazima udili na depression, udili na stress, uiondoe katika kichwa chako, uiondoe katika maisha yako. Saa hizi wapendwa, tuondoe depression, tuondoe stress. Kama uko na depression, ondoa depression. Kama uko na stress, ondoa stress. And I pray in the name of Jesus that you will find joy and the peace of God. The Bible says in 2 Thessalonians chapter number 3 and verse 16, the God of peace, the Lord God of peace, give you himself the peace always by all means. Maana ili uwe na amani, lazima uondoe stress, uondoe depression. Number 2, you must put away every weight. Kila kitu, kila uzito ambao umebeba wenye hauna maana yoyote. Wakati kama huu tunasikia from the records that there is increase in domestic violence. Why is there increase in domestic violence? It's because people are stressed up. People are depressed. I am advising you, young man, old man, mzee, wewe mama, ondoa stress, ondoa depression. Maana hiyo ndio sababu inakufanya sasa unaanza kubeba mizigo ambayo haustahili kubeba. Wacha kubeba watu. Mtu alikufanyia jambo ambalo sio mzuri, wacha kulibeba. Saa ingine tunabeba vitu ambavyo wale watu wanasababisha tubebe kwenye wako, wanakula, wanacheka, wanafurahia. Yeye ako kwenye ako kule anafurahia, anacheka, anakula, analala usingizi. Wewe ulali usingizi, unateseka sababu ati nilifanyia yeye nini, sasa itakuwaje nini? Nakwambia, put away every weight. Ondoa kila uzito ambao uko nao. And that's what Jesus was doing. Then 3, renew your mind. Renew your mind. How do we renew our mind? We renew our mind by the word of God. And that's why Jesus, when Peter said what he said, Jesus said immediately, you are my Father in heaven has revealed this to you, the word of God. Renew your mind. Read the word of God. Hii quarantine ikusaidie usome neno la Mungu, uimbe nyimbo za Mungu, ukae katika worship ya Mungu, uinulie Mungu mikono, umwabudu, sifu yeye. Katika sifa Mungu anakuja pale, na Mungu akija pale, katika uwepo wa Mungu kuna joy and satisfaction. Sio hiyo mambo mengine. Kutaka kujua kuna uwepo wa Mungu, it is joy and satisfaction. And then lastly, forget the past and push forward. Forget The past and push forward. Forget the past and push forward. Wachana na mambo ambayo ilifanyika kwako wiki iliyopita. Achana na mambo ilifanyika mwezi uliopita. Achana na mambo ilifanyika mwaka ukianza. Wachana na hiyo. Forget the past and move forward. After you have made your way right with God, move forward. We are talking about walking into your destiny, walking forward. So Jesus, having done this, he said, I must now go. In fact, one of the disciples akamwambia, Peter akamwambia, huwezi kwenda. Yesu akamkemea vibaya sana. Akamwambia, wewe rudi nyuma yangu, wewe shetani. Now, because he cleared his mind, he cleared his head, he got focused, na akasema ninaenda, kwa sababu alijua the reward of where he was going. There is a reward. So number one, you cannot sow until you clear your head. Number two, you search your circumstances. Angalia katika hali zenye unapitia ziko namna gani. Number three, you must get hooked to people that dream the dreams that are beyond your dream. Hook yourself to other dreamers. Shikamana na watu ambao watakuchallenge. Shikamana na watu ambao mawazo yao iko juu, mawazo yao inawaza mambo ambayo sio ya kawaida. Those are the people you should hang around with, ili tuvunje ile kikapu. Nilikuambia hizo pouches zinawekwa watu of the same problem, same attitude, same character, same nini, same needs. Toka kwa hiyo kikapu, hook yourself up with somebody that thinks different from what you are thinking. So Jesus aliposema, hakusema tu na akawachia pale. I want to move us to the next word that Jesus spoke that is very powerful, and you will see, you will so that we move from there, see what God does when you purpose to go forward. Jesus said in Matthew 26 verse 62, Matthew 26 and verse number 62, the Bible says, now Yesu ashaenda sasa, amekamatwa, ameshikwa, amewekwa mbele ya, ako mbele ya wale watakao muoji. Verse 62 inasema, and the high priest arose and said unto him, verse 62, Matthew 26, and the high priest arose and said unto him, answerest thou nothing? What is it which this witness against thee? Huyu mtu anakushtaki, haya mashtaka anayokupa, haya mashtaka usemi chochote. 63, but Jesus held his peace. Yesu akakwamilia amani yake. Mpendwa, ni wakati ukitaka ufikie your destiny, hold unto your peace. Don't be drawn on the sides. Watu wakushtaki vibaya, watu wakuseme uongo, watu wasingizie mambo yako, watu wasidishe, waongeze chumvi, waseme ili uonekane mbaya. Don't concentrate on those, because you have a purpose, because you have a future, because you have a destiny. Jesus held his peace. You hold your peace. And even the wakati wana wa Israeli in chapter 14 of Exodus, this same thing is reported. The Bible says Mungu aligawa duties. Mungu akasema mimi nitawapigania, lakini nyinyi mshikilie amani. Mimi niwapiganie, lakini mshikilie amani. Kitu inafanyika kwa adui, shetani ana strategy ya kututoa, kutunyang'anya amani, kuchukua amani yako ili uwe depressed, uwe stressed, so that you fall, so that God does not come close to people who have no peace, because you umenuna, unanungunika, umejaa nini. Hold your peace. When you are peaceful, you will sing praises, you will rejoice and will give thanks to God. So Jesus held his peace. And the high priest answered and said unto him, Adjure thee by the living God. I adjure thee by the living God, that thou tell us whether thou be the Christ, the Son of God. The high priest is using legal terms. Anatumia maneno ya kisheria kidogo. I adjure thee by the living God that thou tell us whether thou be the Christ, the Son of God. That's verse 64, which I want now to bring out. Jesus says unto him, thou hast said, nevertheless, I say unto you, after now, hereafter shall you see the Son of Man sitting on the right hand of power And coming in the clouds of heaven. From now on, you will see the Son of Man. Mumefanya yenye mmefanya, mumeongea yenye mliongea, mumeweka visingiti vyote, mumeweka vikwazo vyote. Yesu akasema a statement that I want to pick from that we need to be saying as the men and the servants of God, as the saints of the Most High. Yesu akatangaza akaambia huyo mkuu ya kwamba kuanzia sasa utamuona mwana wa Adamu, utamuona mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. That is what I want to see, the Son of Man, not the Son of God. You will see the Son of Man sitting on the right hand of power of the Almighty. Wapendwa, tunaweza. Yesu alisema utaona mwana wa Adamu ameketi katika kiti cha ameketi katika mkono wa kulia wa kiti cha uweza, kiti cha nguvu. Wapendwa, tunaweza kwenda mbele katika hii power, tunaweza kwenda mbele katika uweza huu. Yesu alitangaza hii kama bado mbele kuna vikwazo. And that's what I want us to remind ourselves. When Jesus is giving this word that ninaenda mbele na ninaenda kufaulu na nitakalia hiyo kiti, nataka ujue mbele pale kulikuwa msalaba, bado ilikuwa hapo mbele. Alijua. Yesu akajua kuna misumari iko hapo mbele ya kukongelea yeye. Yesu akajua hapo mbele kuna viboko atachapwa. Yesu akajua hapo mbele atang'olewa ndevu zake, atatemewa mate, Yesu akajua hapo mbele kuna kaburi liko hapo mbele, lazima awekwe ndani. Yesu akajua hapo mbele kuna jiwe litawekelewa juu ya hiyo kaburi. Nimehesabu vitu hizo zote. Those are the obstacles I was talking about. But Jesus saw them and he said, I'll go through this. I'll defy all these obstacles. Nitapenya na nitapita katika obstacles zote. Hakuona kaburi akasema hapana, haitawezekana. Hakuona jiwe akasema haitawezekana. Hakuona muhuri uliopigwa katika jiwe lililowekwa juu ya kaburi akasema haiwezekani. Maaskari waliolinda kaburi alijua, hakusema haitawezekana. Wapendwa, unaweza kuwa hausikii poa, unaweza kuwa mwili wako haurespond vizuri, unasikia maumivu, unaweza kuwa umepimwa umetokea positive, unaweza kuwa umewekwa kwenye quarantine maana ulikuwa in contact with the person with the COVID-19. Na kuambia all those things should not stop you from seeing your destiny. Hiyo vitu yote isikusimamishe kuona destiny yako. See your destiny beyond those obstacles, beyond hiyo yote. Makanisa kufungwa, kuzuiliwa tusifanye ibada, haitafanya tusione makanisa ikiwa revived. We are coming out in a most powerful way. When churches eventually open, this way now we shall have church. In fact, hii ni wakati ambapo we are in hibernation. We are coming out now to see the church that the Bible has been talking about, because the wale jokers have been sorted out. Wale ambao hawakuwa na what to do in the churches have been sorted out. Now the men of God, the women of God that will stand, God is going to stand with them. So Jesus said, from here you will see me in my destiny. In spite of all the obstacles in the way. Anasema hiyo yote najua, lakini haiwezi nisimamisha, haiwezi nizuia. Mpendwa, hata kama unasikia fever, isikuzuie kuona mbele. Hata kama unasikia fever ile iko juu, hata kama uko kwa ICU, hata kama uko kwa kitanda pale katika isolation ward, usiwache kuona in your future, usiwache kuona your destiny, usiwache kuona your end, which is better. Jesus saw all this and he said, in spite of all these things, I will sit on the right hand of power of the Almighty God. Chapter 27 of Matthew, verses 62. Verses 62, as I wind up, verses 62, the Bible says, now the next day that followed the day of the preparation, the chief priests and Pharisees came together unto Pilate, saying, Sir, we remember that that deceiver said while he was yet alive, after 3 days I will rise again. Wow. Kuna wale maneno utakayosema itawasumbua.
Kuna watu nataka useme maneno wasikie, iwasumbue. Tangaza mwisho wako kabla ifanyike. Tangaza mwisho wako kabla ifanyike. Tangaza destiny yako kabla ifanyike, ili watu waumie. Hawa jamaa walikuja wakasema, alisema yule muongo alisema. Sasa nana tunataka tuone nana atakuwa muongo. Walisema yule muongo alisema siku ya tatu atainuka tena. Alisema akiwa hai. Tangaza ukiwa hai. Ukiwa kwa hiyo kitanda na uko na pumzi, tangaza ninapona. Ukiwa kwenye hapo mahali kwa isolation, tangaza ninatoka hapa kwa isolation. Ukiwa pale kwenye quarantine, tangaza ninatoka hapa kwa quarantine. Kanisa vile vile imefungwa hivyo, tangaza hii kanisa sasa tununue viti ingine, tupanue mipaka ya kanisa hii. Tangaza sasa hivi wakati kanisa ikutani, tangaza watu wasikie. Tangaza, maana hujakatazwa kutangaza. You can pay even on this television. You kuja utangaze vile kanisa itakuwa na revival. Kanisa yako tangaza. Kuna wale ambao ni opponents watasema, itawasumbua, sema huyu mtu alisema. Nataka kumaliza ujumbe huu na ninakusihi kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika Waebrania, looking unto Jesus who is the author and the finisher of our faith. We should do as he did. We should announce in spite of the obstacles. Announce. Watu ndio shida kabisa, watu. Go past the people. Announce past the people. Watu ndio wanafanya watu hawafikie hatima zao. Tangazia watu hawa. They will not believe you, but at the end you will come to receive what you announced. I want to pray for the people that are in isolation, quarantine, right now. Our Father and our God, we have our brothers and our sisters, men and women, children and the youth, in isolation wards, in quarantines, Lord. I pray that your healing power, your healing virtue touches them wherever they are. Begin now, Lord, to raise them up. Begin to bring them out, because many of them have the faith that they are coming out. Let that faith, my Father, bring them out. And from today, we announce every day the recoveries will be 2-digit, double digit. Our Father and our God, you follow your word to do it. In Jesus' name, I have prayed. Amen. Uko pale, haujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, nataka umpokee Yesu. Hizi nguvu tunaongea, power for living, zinapatikana kwa Yesu, kwa mtu ambaye amempokea. Yeye ndiye anafanyika hizi nguvu ndani yetu. Mpokee Yesu katika maisha yako. Kama uko hapo na unataka kumpokea Yesu, ninaenda kuomba na wewe. Amini. Nyosha mkono wako, ninakuombea. Bwana Yesu, tazama huyu ndugu, tazama huyu mama, tazama huyu kijana, ameinua mkono anapokea Yesu. Mjalie, nyosha huruma zako kwake, mpokee katika ufalme na umpe nguvu za kuenda mbele kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Umeokoka sasa, wewe ni mwana wa Mungu. Tembea katika nguvu za Mungu, ishi katika nguvu za Mungu. Mungu awabariki, ninawapenda. Tuonane tena Mungu anapotujalia. Asante sana. Thank you very much.